Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi, Zuchu na Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni kipande cha video ambacho hiki hapa walikuwa na shuti wimbo wao huu ambao Diamond ni video king, lakini Mange wa Kimambi amekuja na kuzungumzia story kuwahusu wao, yani kuhusu Zuchu na Diamond Platnumz. Amekuja na kufunguka na kusema kwamba Diamond anampenda sana Zuchu, mahaba mazito sana. Inavyoonekana ni kwamba Diamond anampenda sana Zuchu na ana mahaba mazito sana na Zuhura aka Zuchu. Hayo yalikuwa ni maneno ya dada wa taifa, lakini hakuishia hapo, akaja akasema kwamba ipo siku tutakuja kuambiwa Zuchu ana mimba ya Diamond, akaweka emoji za kumpigia saluti, akaweka emoji za kucheka. Siku moja tutakuja kuambiwa Zuchu ana mimba ya Diamond Platnumz, na wala tusishangae tukiambiwa kwamba Zuchu ana mimba ya Diamond Platnumz. Hayo ilikuwa ni maneno ya dada wa taifa baada ya kuposti moja ya video ambayo na mimi nimependa nikusogezee wewe kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Video yenyewe ambayo ameposti dada wa taifa kupitia ukurasa wake huu ni hii hapa.
Ah, ule mwake nani? Mwambieni bwana, ule mwake nani? Anpandisha midadi.
Nafikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo dada wa taifa amesema kwamba inavyoonekana Diamond anampenda sana, anamzimia sana Zuchu. Kuna siku tutakuja tuambiwe ya kwamba Zuchu ana mimba ya Diamond Platnumz. Maoni yamekuwa ni mengi sana, wadau mbalimbali wameandika komenti zao baada ya dada wa taifa kuweza kuposti moja ya video hiyo ambayo ilikuwa ni kipande wakiwa na shuti wimbo wa Zuchu huku Diamond Platnumz akiwa video king. Mambo mengi yamezungumzwa sana lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wanapendana sana hawa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio mimba tu, tutasikia ndoa ilishapita, tutasikia ndoa ilishapita kabla ya mwezi wa Ramadhani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba halafu tusibishe kama vile sisi ndo Diamond jamani, alafu tusibishe kama vile sisi ndo Diamond Platnumz. Chibu kutoka mbuga ya Tandale akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa nini asioe tu huyu au kapewa masharti, sorry, kwa nini asioe tu huyu au kapewa masharti? Huyu mtoto wa Bi Hadija utamuoa. Mtazame Barnaba Muhammad alichokifanya, akaweka emoji za kucheka, utamuoa tu lazima. Barnaba alibadilisha paka dini jamani. Oh. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba atakuwa akapoteza mazima. Atakuwa akapotea mazima. Ukweli na kuambia tena eti kuwa atakuwa amepotea mazima. Lakini huyu hapa akaja akasema ya kwamba huyu alikuja akasema kwamba hana mapenzi huyu, hana mapenzi huyu. Akishamzalisha tu hapo hamna kitu. Mfano ipo kwenye waliozalisha, aliowazalisha ndo wakupe. Mifano ipo kwa waliowazalisha ndo wakuwapenda, aliwapenda zaidi ya huyu. Mifano ipo kwa kina Tanasha Donna, Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto, yani ambao wana watoto wa Diamond Platnumz. Mifano iko hapo. Zuchu ndo natakiwa akachukue mfano hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu kutopata mimba mpaka sasa hivi ni kama vile hakimi wa Bongo, hakimi wa Bongo amemheshimu mama yake.
Na Zuchu, maana Simba ni gari la nyege eti. Oh, hehehe. Ehe. Zuchu mpaka sasa hivi kutokupata mimba kumzalia Diamond Platnumz ni kama vile Diamond amemheshimu sana mama yake mzazi, yani Hadija mwana wa Kopa, kwa sababu unaambiwa Diamond ni gari la nyege. Wadau mbalimbali wameendelea kuandika komenti zao, na wewe kama mwanafamilia ninakusii uandike komenti yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, hebu fanya kusubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele wewe guse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tutapokuwa hewani. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutakutana hapo baadaye.